Wananisapoti. Kwa hiyo ukimpa mtu kile anachokihitaji ni rahisi zaidi kujenga ukaribu na yeye. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya, kwanza ametengeneza ukaribu na baadhi ya mashabiki, hata kama wakija kuondoka Simba, lakini wanajua kabisa haya ni maisha na tutakutana. Na kama ambavyo kuna mchezaji amewahi kusema maisha ya mpira ni kama gwaride, wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Yaani Luis Jose Miquissone anatoka Simba anakwenda National Ahly. Kama aliondoka kwa ubaya ama alikuwa haipendi Simba, maana yake asingerudi Simba. Kwa hiyo kuna maisha baada ya kila kitu. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi, nafikiri ni maamuzi ya mchezaji binafsi. Kwake yeye ameona ni sawa kufanya hivyo, basi kwa kuwa hajavunja sheria na sio dhambi kuchora tattoo, na Simba nao hawajamkataza, lakini wamefanya kitu ambacho nakipenda.
Kitu hiki kinaweza kikawa kinawaunganisha mashabiki wa Simba na wachezaji pia.
Ya, kinatoa funzo kubwa sana hata kwa wachezaji wengine ambao hawajafanya hivyo, lakini pia sio lazima kwa sababu Ateba amefanya na mimi nifanye. Unaangalia tu kwenye namna ambavyo wewe unaona ni kitu gani ambacho unakipenda then unafanya. Hii inajenga ukaribu sana na wanasimba, na inawezekana huwa kuna maisha baada ya mpira. Kwa maana Simba kama ama Kinaua wakiishi vizuri na Simba, inawezekana baadaye wakapewa hata na nafasi nyingine baada ya kuwa ni wachezaji. Mfano mzuri, sifikiri kama Suleiman Matola angekuwa na nidhamu mbovu ndani ya klabu ya Simba wakati ambao anacheza, hivi sasa angekuwa kocha msaidizi wa Simba. Alikuwa ni mchezaji ambaye ana nidhamu, alifanya kwa niaba ya timu, na hivi sasa kaachana na uchezaji, sasa hivi ni kocha na Simba amempa nafasi. Kwa hiyo discipline siku zote inamfanya mtu kuwa kwenye eneo sahihi sana. Nafikiri mapenzi pia yanaweka watu karibu sana. Yaani miongoni mwa masomo ambayo yanahusisha hiyo utasoma civics. Ni somo ambalo linajaribu sana kuweka watu karibu, lakini pia kutuunganisha kiujumla. Kwa hiyo anajiunganisha na mashabiki na mashabiki wanajua kwamba Ateba anafanya kazi Simba sio kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu labda yeye ni mchezaji, lakini anafanya kitu ambacho anakipenda.
Tuhame kidogo, Yusufu.